Wenyewe pia mkizingatia hampo kwenye nafasi nzuri sana. Tutegemee mchezo wa namna gani utakuwa?
Unajua tulikuwa tunacheza mechi moja baada ya moja. Tumemaliza mechi hapa vizuri, tumeshinda. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaenda kujiandaa na mechi ya Fountain Gate. Kikubwa sisi tunachofanya kufanya ni kwamba uwanja wa nyumbani hatuwezi kuruhusu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tutapambana mpaka dakika 90 na tutapambana kuonyesha kwamba jinsi gani tunaweza kutumia uwanja wetu wa nyumbani. Hatutaki timu ije uwanja wetu wa nyumbani na kuona kwamba inaweza kupata matokeo rahisi. Tutapambana mpaka dakika za mwisho. Kama mlivyoona leo tumepambana mpaka dakika 90 tumepata matokeo. Kwa hiyo hata Fountain Gate tutajiandaa vizuri, tutakuja na kujiandaa vingine na tutaweza kupata matokeo mazuri.
Beno Ngassa alikupa wakati gani mgumu leo na ni kijana ambaye pia unamzungumziaje bana?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji kijana, ni mchezaji mzuri na ana safari ndefu sana. Mwisho wa siku ameweza kupata goli, ameweza kusaidia timu yake kupata matokeo first half. Kwa hiyo mimi nampongeza, azidi kuongeza juhudi, ni mchezaji mzuri na asiweze kurudi nyuma.
Abi, kulikuwa kuna ugumu gani kipindi cha kwanza tunaona ulikuwa unacheza beki ya kushoto, baada ya kutokea goli uliswitch ukaingia kama katikati.
Hatuna full back wa kushoto. Full back wa kushoto amepata matatizo kwenye ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo ilikuwa hakuna full back wa kushoto na mimi nilikuwa sina jinsi, lazima nicheze full back ya kushoto, na mwisho wa siku mwalimu ameona kwamba labda naweza nikacheza kati ikawa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kama umeona nimeanza full back wa kushoto, nimekuja midfield, nimekuja kucheza beki wa nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kama mchezaji siwezi kuangalia wapi naweza kucheza. Mimi kokote mwalimu akiniambia nicheze naweza kucheza kwa sababu ya timu, sio kwa sababu peke yangu. Kwa sababu ingekuwa naweza kucheza kwa sababu yangu peke yangu ningesema siwezi kucheza position ile pale. Lakini mwisho wa siku mimi naweza kucheza kwa timu na mimi naangalia timu inataka nini.
Unazungumzaje ushindani wa ligi raundi hii pia umeingia kwenye dirisha dogo, tunaona mechi ngumu kama hivi, mnakuja mnashinda dakika 90. Mechi na Namungo mliweza pia kupata kupoteza.
Ligi ni ngumu. Sasa hivi kwa raundi ambayo ipo, mechi ambazo zimebakia hakuna home and away. Kwa hiyo lazima kama timu ujipange kucheza mechi ambavyo kama unacheza wewe unacheza au mcheze vizuri. Kwa sababu raundi ya sasa hivi kila timu ikija inataka matokeo kujiondoa pale ambapo ipo. Kuna timu ambazo zinataka ubingwa, kuna timu ambazo zinataka kuwa position nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima upambane vizuri, na kilichobaki kwa raundi hii ya pili haina kucheza vizuri, ni kupambana kwa sababu ya timu na kupata matokeo. Kikubwa ni pointi 3 kwa raundi hii ya pili.